Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu kwenye Salama na. Wakati nakuwa, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia sana ilikuwa kuangalia bendi ya huyu mtu ambaye tuko naye kwenye meza leo hii. Huwezi kuamini, kuangalia kwenye TV jinsi ambavyo wanaimba, jinsi ambavyo wamevaa, jinsi ambavyo wanacheza, jinsi ambavyo wanakuwa na tabasamu, yani mwanzo mpaka mwisho. Yani nafikiri ujana wangu mimi ulikuwa ni ujana bora zaidi pengine kuliko wa kwako, ingawa kwako siujui, lakini nikwambie wangu kiboko. Karibu kwenye Salama na Asha Baraka. Dasha, salamu alaikum.
Alaikum salam. Salam mzima.
Mzima? Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia sana sana.
Karibu sana kwenye meza yetu.
Asante.
Cha kwanza nataka nikwambie hongera kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya miaka nenda na miaka rudi.
Asante.
Swali langu la kwanza la kizushi. Hii aliniambia Fidi, wala sifichi. Kuna kipindi nilikuwa natakiwa kuhost East Africa TV Awards za kwanza kabisa ambazo hazikufanyika nyingine, pengine mwaka huu inshallah watafanya. Yaani katika vitu ambavyo tulikuwa tunaongea akaniambia ujue Twanga Pepeta zamani walikuwa wanapanga watu wa kushangilia hivi. Hawa vijana wa siku hizi wameiga tu kutoka kwa Twanga Pepeta. Kwa hiyo na wewe unaweza kupanga watu wako pale ukiingia ni shangwe la kutosha. Nikamwambia kweli, akaniambia mimi ndo nilivyosikia. Is it true?
Hapana, sisi hatukuwa tumepanga watu, ila sisi tulikuwa na mashabiki ambao wako kwenye camp.
Aha.
Kuna hizi camp unakuta kulikuwa na Home Alone camp, Makono Academy camp, yani ni vijiwe vile, vijiwe tunasema kama vijana wa mtaani wanasema vijiwe. Sasa sisi wakati tuna plani kukua kwa bendi, kwa sababu tulikuwa tunakutana na upinzani wa bendi kubwa na kongwe, hasa kipindi kile kilikuwa ni bendi nyingi ni za Kikongo, watu wanashabikia bendi kutoka Kongo. Sasa tunavukaje tuingie kwenye soko ili Watanzania waweze kutuelewa, waweze kupenda cha kwao? Umenielewa hapo?
Ndio, vizuri sana.
Ehe. Sasa tukasema wacha tutengeneze mashabiki. Ukishatengeneza mashabiki utakwenda mbele. Ndio maana unaona mipira yetu sasa hivi kama Yanga na Simba waliweza kutengeneza mashabiki. Na kipindi kile kulikuwa na bendi ambazo zina mashabiki na ni nzuri. Kwa na Msondo Sikinde. Alafu kulikuwa na bendi ya Kikongo inaitwa Dar es Salaam Kibindakoi, Diamond Sound, ambayo ilibeba sana jiji la Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa utavukaje? Huo unakuwa ni mtihani kwamba utavukaje na wewe uweze kusogea watu wakusikilize. Ni vigumu kukusikiliza wewe wakati watu hapo wanaimba, kuna rapping za Kikongo, watu masikio yao, akili zao zote ziko kwenye mziki wa Kikongo. Na kama ziko kwenye mziki wa Kikongo, ziko kwenye bendi za Kitanzania ambazo ndo za kina Mzee Ngurumo, kina Mzee Bichuka. Sasa unapenyeza vipi pale Salma, ungekuwa wewe Salama? Ndio tukatengeneza camp. Makono Academy, Dala Dala Camp, sijui wa kutengwa, Gereji Mchangani, ambayo sasa hivi mpaka hivi Gereji Mchangani ukienda Mwananyamala pale ni kituo cha basi. Utasikia Gereji Mchangani, Gereji Mchangani, lakini ile ilikuwa ni kijiwe fulani au camp ya Twanga Pepeta.
Ndio. Mlikuwa mnawapa vitu?
Hapana, tunauzia idea. Tulikuwa tunatembea, tunauzia idea na wao wanajikusanya, kwamba sisi tunataka kufanya hivi, tunafanya hivi. Na kipindi kile tunawashawishi muziki ule tulianza kwa mafani kuingia bure. Mashabiki kuingia bure au kiingia kiingilio soda. Sisi tunaita soda, ambayo huwezi kusema soda, huwezi kuchanganya sijui Fanta sijui Coca, bora useme neno soda ambayo ni yeah.
It's okay. Tutadili nayo hiyo.
Umeelewa vizuri.
Uh-huh.
Kwa hiyo wale mashabiki tuliowatengeneza Ndio waliokuwa sasa na sisi tukifanya kitu wanatushangilia na sisi tukaweza kukua. Na kipindi kile lazima uandae, tukaingia kwenye mfumo na sisi lazima tuandae mapambano nani zaidi. Na Radio One walikuwa na kipindi chao kimoja kilikuwa kinaitwa nani zaidi, kinaendeshwa na Abubakar Sadiki. Kwa lazima na wewe utengeneze pale nani zaidi, nani wa kukushabikia. Kwa hiyo tutengeneza makempu mpaka Arusha kule kulikuwa na Tamtam Salam Club. Unaona? Kwa lazima utengeneze mashabiki wako, na ukifanya vizuri wataendelea kukupenda. Ukifanya vibaya watakutupa, wataenda kufanya kitu sehemu nyingine.
Na hiyo ishawahi kutokea kwa sababu baada ya Twanga Pepeta kuzaliwa, bila shaka kuna bendi nyingine pia za kibongo zilizaliwa. Kulikuwa kuna mitihani hiyo kwamba saizi bwana sisi sio Twanga tena, sisi ni labda
Wanasema saizi mtu anaamua, sisi tumehama, kempu imehama, imehamia bendi nyingine. Kwa hiyo bendi nyingi zilizaliwa pale. Ukifanya kitu kizuri watu wanakuwa attention, watu wanaangalia. Na lazima ufanye kitu kizuri kiwe na matukio. Kikiwa na matukio, ndio maana sasa unaweza kusema Sama, unaweza kufanya kitu kama vile wewe humu ndani umejibrand. Nilivyokuja studio yako mara ya kwanza, ulivyokuwa unafanya zile kazi zao, kipindi chako kile cha mwanzo tofauti, hakikuwa na mapicha picha hapa, maneno maneno, hasidi hana sababu, kuna inawezekana. Kuna ingine nimeiona alikuwa anaitumia Banza Stone, jikaze baba, kwenye nyimbo za African Stars.
jikaze.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu ujibrand. Kwa mimi nilikuwa nafanya vitu vya matukio. Kifanya vitu vya matukio, namtengeneza mwanamuziki. Tupige kisa cha Mpemba, tunakuja jirani. Namtengeneza Alichoki. Leo tunaingia Diamond Jubilee, lazima tufanye concert watu watusikie. Anaingiaje mwanamuziki? Mwanamuziki huyu ataingia Diamond Jubilee kapanda farasi.
Asante.
Kapanda farasi.
Farasi
Kwa lazima nifanye matukio watu wawe attention. Leo mwanamuziki ataingia kiajabu sana. Hawajui ataingia namna gani. Napofanya ile press conference ya kwangu nasema kwamba kutakuwa na matukio ambayo hajawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba Watanzania mje muiangalie bendi pendwa Twanga Pepeta, kisima cha burudani hapa Tanzania. Hiyo ni slogan. Na mwanamuziki ataingia kiajabu sana. Sasa wewe utavutika. Ewa, anaingia kiajabu namna gani? Choki anaingia na farasi. Kwa nini Choki anaingia na farasi? Hapo marehemu Captain John Komba akasema hichi kisichana hichi kibinti kinataka kusumbua hiki. Ndege wa maisha. Ngoja kwanza nikamchukulie nani mwanamuziki wake mmoja. Anakuchukulia mwanamuziki ambaye ndio wewe umeanza naye na ndio drama umemchukua, ni drama huyo na huyo huyo repa na huyo huyo mwimbaji. Na kwako wewe ndio unamtegemea, ndio mfanyakazi sawa sana hapa kwako, mtu akuchukulia cameraman ambaye ndio unamwamini kwamba huyu au director wako anahamishwa ghafla, tena ghafla bila tata, hakuna notes.
au director wangu,
Mfano, unaendelea kufanya kazi au unasizi au unakuaje?
kazi iendelee.
Si kazi lazima ziendelee. Sasa hapo lazima ufanye tukio. Banza alivyotoka akaenda Toti. Sasa lazima nifanye tukio kwa, yani watu lazima waje kuiangalia Twanga Pepeta, kwa sababu Banza is a star marehemu, anaimba na rap, anapendwa na anatunga nyimbo nzuri zenye mashiko.
Mungu amrehemu.
Sasa lazima ni mimi nifanye tukio kuwarudisha wale wapenzi wangu warudi kuipenda Twanga Pepeta. Namuingiza Choki na farasi Diamond Jubilee. Yule farasi baadaye anaenda anatekenywa anaanguka. Watu kaanguka na farasi, lakini utaona ni mbaya, lakini utaona ni promotion.
Nzuri.
Bonge la promo, Choki kaanguka na farasi, yule alishindwa kumtumia farasi kaanguka na farasi nani, lakini alianguka na farasi baada ya washabiki kwenda. So hiyo farasi ukaenda kumdisturb kwanza, farasi hapendi mambo mengi.
Farasi hapendi mambo mengi.
Alafu farasi ni mnyama fulani mzuri sana, anapenda watu, anapenda binadamu. Sasa kwanza anaingia mle Diamond, anakuta watu wamejaa, watu wanataka kujua anaingia na nini huyu. Magazeti yote, TV nani zote, wakati huo tunatumia sana magazeti na magazeti ya udaku na nini na nini. Kipindi kile TV sio sana. Unaona? Unaona wanaangalia lile tukio.
Kesho watu wanakuja Mango Garden hawajiniambie mdogo wangu.
Wanatokea dadangu.
Wanatokea. Sasa hiyo lazima ndio ile kupambana. Kuna siku moja uliwahi kuniuliza swali, watu wanasema wao unaloga sana. Mimi sikuwa naloga, mimi natumia matukio.
Ningependa kujua historia yako kidogo. Hapa umetugusia, umesema kwamba una asili ya Kikongo. Na bila shaka hawezi kuja kwa sababu ushajikita tena, una immigration huyo gani ambaye utashindwa kuongea naye.
Usilete migration. Mimi natoka Kigoma.
Ndio, sasa Kigoma si mpakani, kwa hiyo watu wengi wanakuja.
Mimi natoka Kigoma, eneo moja Kigoma vijijini, zamani ilikuwa inaitwa, maana ni vijijini. Sehemu moja inaitwa Nguruka. Hapo zamani treni ikipita, ile treni ya kutoka Kigoma Dar es Salaam, kama ukiibiwa wewe hapo Nguruka, wewe una bahati nzuri. Yaani sehemu lazima uibiwe.
Manzese fulani kipindi hicho.
Aya, hapo lazima uibiwe. Wale wanatembea, kuna wezi wanatembea juu ya treni. Kuna wezi lazima hapo ukifika samaki samaki. Kuna samaki zinaitwa Nguruka hizo. Ndio sehemu hiyo.
Ndio.
Kuna bwawa la samaki inaitwa Nguruka. Samaki samaki huko watu wanafanya mambo yao. Ndio sehemu ambayo inatoka mimi, inaitwa Kigoma, ilikuwa inaitwa Kigoma vijijini, sasa hivi inaitwa wilaya ya Uvinza. Mimi ndo natoka hapo.
Wangapi kwenu mpo?
Si tuko wengi, unajua mababa wa zamani wake watatu, tena baba zetu wa Kiislamu. Sisi kwa jumla tuko kama 20 na kitu hivi. Kweli.
Wewe ulikuwa kwa mke yupi?
Mimi mke wa kwanza.
Aha, princess, eh?
Mimi kwa mke wa kwanza.
Okay.
Nimesoma sehemu mbili tofauti, nimesoma Kigoma mjini la kwanza mpaka la tano, nikahamia Kigoma vijijini, nikasoma la sita na la saba, nikaenda Tabora Girls, katoka Tabora Girls Secondary School. Ile ndio shule ina michezo yote kama yote. Hakuna mchezo ambao ulikuwa haupo pale. Ina viwanja vya mipira, ina kila kitu, na ni boarding school. Zaidi ilikuwa inachukua na wanafunzi mpaka wanafika 1800, nani kama 800 hivi au 1000, sikumbuki vizuri. Ni high school. Waliosoma Tabora Girls wengi wana akili sana.
Hata Tabora Boys, yeah?
Wana akili sana kwa sababu ni shule ambayo ilikuwa na vitu vingi, ni shule ambayo ilikuwa inapendwa, inapelekewa kila kitu kiko pale. Na ndio maana Salama najua michezo mingi. Mimi nikikwambia nikimbia riadha mita 100 unaweza kuamini mpaka ni timu ya taifa.
Kwa hivyo ulivyo nakubali.
Unaweza, lakini watu hawajui. Watu wamenijua mimi kwenye mziki sana. Hawajui kama mimi nilikuwa nacheza netball, mimi nilikuwa nacheza basketball, mimi nilikuwa nakimbia riadha mpaka timu ya taifa. Mimi nimekimbia na kina Musiali 100 meters. Unaona, lakini watu hawajui. Watu wakiniona kimekuja sijui kijiti cha Malkia sijui nini nini nimekimbiza, wanashangaa. Huyu naye katokea wapi? Au jina lake, huyu si mtu wa muziki. Mimi sio mtu wa muziki, mimi kila sehemu napenya.
So Tabora Girls
Baada ya hapo nahisi, sina uhakika kama mwaka wangu ndo ulikuwa mwaka wa mwisho wa ile direct employment, yani unatoka shule tu
ajiriwa.
unaajiriwa, yani sio unapangiwa, unaenda kusoma hapa, huyu jeshini, huyu sijui wapi, huyu sijui wapi. Nafikiri mwaka wangu mimi labda ndo ulikuwa wa mwisho, sijasikiaga tena.
Ilikuwaga hivyo zamani.
Yeah, ilikuwa hivyo. Natoka mpaka kwenye gazeti fulani fulani. Yaani uko form 4 ukimaliza tu unapangiwa. Sasa ukifika kule mwenyewe utaamua kujiendeleza.
Kwa hiyo ulipangiwa wapi?
Lakini mimi nilipangiwa shirika la bima la taifa. Lakini tayari hapo nilikuwa nafanya kazi ya RTC. Sasa nilikuwa nacheza mpira RTC, tayari walikuwa na timu zile za netball. Kulikuwa na RTC, kulikuwa na Pamba. Mashirika zamani yalikuwa yana michezo sana na mfumo. Kwa hiyo nika shift, nikaacha RTC, nikaja shirika la bima. Ndio maisha yangu ilivyoanza pale. Kwa
Kama nani pale?
nilipofika shirika la bima, kwanza nilienda kusomeshwa kujua bima zote za aina yote. Kwa hiyo nikaendelea pale, nikaanza kitengo cha bima za moto, baadaye nikaenda general insurance mpaka nilipoacha kazi. Nikaanza kwenye mambo ya siasa, ndo nikaamua kwa kuchukua niende kwenye siasa, kwa sababu alianza kusema ukishakuwa siasa sijui mjumbe wa neki sijui nini nini, utakiwa baada ya vyama vingi utakiwa tena kuna nini kujihusisha sijui na nini na nini, basi nikaachia hapo.
Kujihusisha na
Kaanza kufanya sasa shughuli zangu na tayari nilikuwa nishaingia kwenye mambo ya muziki, kwa hiyo nikaacha bima.
Okay.
Kwa hiyo nimekaa bima muda mrefu. Naweza kusema nimekulia bima. Na tu bima ukitaka kuniambia kwa nini uliingia Simba wewe ulianzia wapi? Alikuwa katibu mkuu wa Simba zamani. Alikuwa anaitwa Jimmy David Ngonya, ni marehemu sasa hivi. Ndio maana akishika bima utaona kulikuwa na wachezaji mpira wengi wa Simba waliajiriwa pale kwa sababu ya huyo katibu mkuu. Alikuwa ni meneja wa utumishi na uajiri pale.
Na yeye ndo ambaye alikufanya upende Simba?
Na akiwa kwanza Simba pale walikuwa kibao. Ndio alifanya nipende Simba. Yeye ndio tufanye tupende Simba, sio mimi, wengi walikuwa pale bima. Na ndio maana nakwambia wengi hata wachezaji wa Simba wengi walikuwa zamani walikuwa wanapata ajira shirika la bima. Yaani anacheza mpira huko anafanya ana ajira yake.
Ndio.
Zamani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo na pale bima kulikuwa na kitengo kabisa cha sports na ofisi ya sports waliweka hao kina Jimmy David Ngonya.
Nataka tuanze kwenye bendi sasa.
Ya bendi ulikazania sana, unapenda bendi eh?
Na kinoma. Nataka
Lakini ukiulizwa ni nyimbo watu wakapepeta hapo juu au wa Msondo wana.
zamani za zamani zaidi, enzi za kina Banza Stone.
Lakini unapenda kutaka kujua kuhusu bendi.
Nataka nijue idea ilikujaje?
Ya bendi.
Kitu gani kilitokea hapo katikati?
Najua kipindi mimi nakuwa namaliza shule, kakaangu mkubwa kabisa alikuwa na bendi inaitwa MK Group na MK Beats. Nasikumbuka hizo bendi? Ndo kama babangu alionelea. Enzi za ujana wake alikuwa anaitwa Mayaula Baraka. Alikuwa anampenda sana jina lile mwanamuziki wa mkoa wa Kikongo. Ikabidi abadilishe mpaka Deep
Haiwezekani.
kuweka Mayaula Baraka. Na alikuwa anapenda sana kwenda Kongo. Kwa hiyo yule ndio alianzisha hiyo bendi baada ya kuacha kazi East Africa Airways. Baadaye ile MK Group ikaza, akaanzisha, akamchukua mzee Shem Karenga marehemu, akaanzisha hiyo MK Beats.
MKB.
Kwa kana bendi hizi mbili zikawa zinapiga muziki, ilikuwa inaitwa Bandari Grill, New Africa Hotel. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa tunaangalia tu. Fanya muziki, anafanya mazoezi na nachapia pale, naangalia, naenda zangu mazoezini kwenye mipira yangu. Nimeenda baadaye akamvuta kakangu mwingine, amemaliza chuo kikuu akamvuta mwingine anaitwa Msilwa Baraka, au wengine wanapenda kumuita Baraka Msilwa. Baadaye akamwambia sasa mimi naelekea utu uzima, wewe Baraka Msilwa utadili na hizi bendi. Mimi sasa hivi nitakuwa naangalia. Tukutana na muziki wote kwa wanamuita PDG, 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 ndio neno la PDG lilikoanzia huko. Mimi kwa mtazamo wangu PDG sio kwamba ni mtunza hela. PDG ni kama mmiliki wa kitu, amesimamia kitu kama president wanaita.
Kama president.
Ndio akaendelea pale. Sasa tumekwenda, mimi naangalia baada ya wewe nakuona kama mtundu mtundu. Unajua sisi watoto wa kike kwa tumbo letu sisi wanawake ni wengi. Tumboni kwetu wanaume wako watatu tu.
Mayaula
Mayaula, Baraka Msilwa na Omari Baraka.
na Omari Baraka.
Omari Baraka ni wa mwisho. Sasa bwana wewe tunakuona kama utaweza weza bendi, wewe unapenda kuangalia mambo ya bendi. Kipindi hicho akatafuta bendi moja inaitwa MK Sound.
Okay, so.
Alikuja Mbilia Bel hapa na wanamuziki wengi Mbilia Bel akawa nao piga zamani ndio inaitwa Kilimanjaro Hotel pale. Swimming pool. Pigwa show ya Mbilia Bel pale. Sasa kuna mwanamuziki mmoja wa Kikongo akawa nafikiri anapenda kubaki Tanzania, alikuja na Mbilia Bel, mwimbaji anaitwa Willy, sasa hivi anaishi Marekani. Kaambia mimi naweza kuandisha, nipelekee, nataka kuanzisha bendi hapa. Basi akapelekwa kwa Baraka Msilwa. Ndio hapo akatafuta wanamuziki kutoka Kongo za huko Kigoma, mipakani kwa kwetu Kigoma, Kalemie, Bukavu, sijui nini. Ndiko walikotokea kina Dodo, Nyoshi, Elisadati. Huyo Willy ndo akaenda akawaleta. Kaanzisha MK Sound pale Na mimi pale ndo nikaanza kujifunza. Lakini hapo hapo nafanya kazi ya udereva hapo hapo.
Unaendesha gari?
Naendesha gari. Mimi nimeanza kuendesha gari mdogo sana.
Udereva wa wapi ulikuwa unafanya?
Ndio naendesha wanamuziki. Naendesha wanamuziki.
Na unapewa kabisa allowance yako ni?
Napewa allowance yangu na kakaangu. Ukienda kumchukua Yoshi wanamuziki pale, ndio nilianza kwenye matatizo. Yaani kila kitu salama, ukianza mahali kwenye matatizo, hicho kitu utakimudu. Unaenda kuwafuata wanamuziki au wa Kikongo. Bendi inatakiwa ipige saa 3. Yeye ndo kwanza saa 3, hadi saa 3 anatoka la taulo. Anaingia bafuni. Walikuwa wanakaa kwanza gesti moja kule Morocco. Wote wanamuziki wote kama boarding school. Umemwambia kwanza ndo anatafuta poda, wanajiremba wa Kongo. Yani wanajiremba. Wanajiremba uso, yani unaweza kukasirika ukitamani hata uchukue fimbo mchape ufanye nini. Wao ndo kanifanya mpaka nimekuwa mkali. Yani mpaka nikaanza kugombana nao.
Ukumbini sasa uko vipi inakuwa?
Sasa wakifika kwenye ukumbi ni hatari, hawashuki. Wanaimba watu wote watasahau kama walichelewa. Wanafanya kazi ya ziada. Unajua Kongo wanajua kujituma.
Yeah.
Kwa mayenu hatari. Watu watasahau kama ndo hawa wamechelewa.
Wametuweka mpaka saa 7.
Wanafuta yale yote.
Ikawaje sasa? Kwa sababu ulisema haikudumu ile.
Haikudumu. Ndio zikaanza matatizo pale, ikaibiwa. Mimi nilikuwa nasema imeibiwa.
Nini imeibiwa?
Bendi ndio iliibiwa.
What?
Unaweza ukacheka. Bendi iliibiwa na wanamuziki wote waliibiwa.
Ah.
Mimi waga nasema imeibiwa. Maana akubaki alobaki mtu huyu mmoja Dodo. Dodo ndo alikuwa analia. Watu wote wakaibiwa kimya kimya, walitengenezwa pasipoti, sijui walitengenezwa nini, sijui si tukabaki na pasipoti zetu. Maana zamani walikuwa wana pasipoti, walikuwa na kitu kinaitwa laissez-passer. Tukabaki nazo tupo, wale wametengenezwa documents zingine wakavushwa mpaka wakapelekwa Nairobi. Nairobi kule walikuwa wameshaandaliwa bendi na kila kitu, na Mtanzania mwenzetu naye bahati mbaya ni marehemu sasa hivi. Nikarudi zangu kwenye mipira yangu, kaendelea na mipira yangu. Wakati ule tena huku nacheza mpira, huku nafanya ukocha. Naweza kakochi timu ya Benki Kuu, timu ya Muhimbili, timu ya nini, kaona ujinga huku mimi nikikochi huku mimi napata. Sio zamani timu ile ina hela, huku unapata allowance, huku unapata allowance, huku na nini. Kaendelea huku huku na urefari nilikuwa nao, lakini kwa sipendi sana kwenye mambo ya urefari, lakini nilikuwa nimeshafanya kozi za nani ya netball kama kocha, nilikuwa nimeshafanya kozi ya referee. Kwa hivyo nikaendelea zangu kumbe kwenye mambo yangu ya mipira, nikaachana kabisa na bendi. Sasa Baraka Msiro akadadi akaenda wapi? Nje, akawa na scholarship Uingereza. Huku kukaa tena zile bendi hakuna.
Hata group inayo ilikufa.
Hamna, zilikufa bendi zilikufa, New Africa iliuzwa, wale walikuwa wameshazoea kupiga ngoma za magorofani, kupiga muziki wote ndio kina marehemu Kasongo Mpinda, sijui kina Povitans, basi zile bendi zikawa hazipo. Lakini wakabaki baadhi ya Watanzania ambao wakiongozwa na Mafumbilali na marehemu Asia Darwesh, kama uliwahi kusikia jina hilo, alikuwa anapiga sana keyboard.
Nimeshawahi kusikia. Nimeshawahi kusikia, yeah.
Wa baada ya bendi wakaanzisha, ndo Baraka anaondoka, akaingia mkataba mmoja na Baribichi, akaanzisha bendi inaitwa African Stars.
African Style.
Lakini African Stars inayopiga nani muziki wa copy.
Copy.